China imesema kwamba inamzuia mwandishi wa habari wa Australia anayefanyia kazi shirika la habari la nchi hiyo kwa sababu za kiusalama. Kukamatwa na kuzuiliwa kwa Cheng Lei ni hatua ya hivi punde inayozorotesha zaidi uhusiano kati ya nchi hizo mbili. China imetahadharisha raia wake kwenda Australia, huku Australia ikiwatahadharisha raia wake kuingia China. Msemaji wa Wizara ya Mambo ya Nje ya China, Zhao Lijian, amesema kwamba mwandishi huyo wa habari anazuiliwa kwa makosa ya kihalifu na kuhatarisha usalama wa China, akiongezea kwamba uchunguzi unaendelea. Wawakilishi wa serikali zinazozozana nchini Libya wamekutana kwa siku ya pili nchini Morocco kwa mazungumzo ya kutafuta amani baada ya pande zote kutangaza kuacha mapigano kwa muda. Mazungumzo hayo yameandaliwa na Morocco ambayo ilisimamia mazungumzo ya amani ya mwaka 2015 yaliyopelekea kuundwa kwa serikali inayotambuliwa na Umoja wa Mataifa nchini Libya. Mazungumzo ya sasa yanafanyika mjini Bouznika, kusini mwa Rabat. Katika hotuba kwa wahusika wakati wa ufunguzi wa mazungumzo, waziri wa mambo ya nje wa Morocco Nasser Bourita amesema kwamba nchi yake imetoa fursa kwa Libya kujadiliana kuhusu maswala yanayowatenganisha kwa lengo la kuwaleta pamoja. India na China zimeshutumiana, kila upande ukidai kwamba wanajeshi wa upande mwingine wanafanya vitendo vya uchokozi kwa kufyatua risasi za tahadhari kwenye mpaka wanaozozania, licha ya kuwepo mazungumzo yenye lengo la kumaliza mgogoro huo. China imesema kwamba wanajeshi wa India wameingia katika sehemu inayoshikiliwa kwenye mpaka huo wenye mzozo na kufyatua risasi za kutoa tahadhari dhidi ya wanajeshi wa China waliokuwa wanashika doria, hatua ambayo China inasema inakiuka makubaliano yaliyopo. India imekanusha madai hayo na kudai kwamba wanajeshi wa China walijaribu kuzingira mojawapo ya kituo chao cha kijeshi, hatua ambayo imetaja kama uchokozi mkubwa sana. Majirani hawa wawili wenye silaha za nyuklia wamekuwa wakizozania sehemu ya mpaka ya jangwa lenye baridi kali la Ladakh tangu mwezi Mei. Na kituo cha haki za kibinadamu nchini Yemen kimeripoti kwamba zaidi ya watoto 7,000 wamejeruhiwa na wengine kuuawa nchini humo tangu mwaka 2015. Ripoti hiyo inashutumu muungano wa wanajeshi unaoongozwa na Saudi Arabia kwa kulenga watoto wa Yemen tangu mwezi Machi mwaka 2015. Inasema kwamba idadi ya watoto waliouawa kutokana na mashambulizi ya angani ya wanajeshi hao kati ya mwaka 2015 na 2020 imefikia watoto 3468 na wengine 3804 wamejeruhiwa. Asilimia 91 ya vifo hivyo vimesababishwa na mashambulizi ya angani yanayotekelezwa na wanajeshi hao.